Hapo zamani sana, palikuwa na nabii mmoja aliyeitwa Yona. Mungu alimpenda sana Yona, na siku moja Mungu akamwambia kitu kikubwa. Yona, ondoka wende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Lakini Yona hakutaka kusikia. Alijua watu wa Nineve walikuwa wabaya sana, na hakutaka hata waokolewe. Akawaza.
Hii kazi nzito. Sasa hapa inabidi niende mbali kabisa ambapo Mungu hata niona. Nikimbie niende mbali kabisa.
Yona akaenda kwenye bandari, akapanda meli inayosafiri kwenda Tarshishi, mbali mbali na Ninawi. Alijua hawezi kumwona Mungu huko, lakini kumbe Mungu yupo kila mahali. Yona akalala ndani ya meli. Lakini wakati huo huo, Mungu akatuma dhoruba kali baharini. Meli ikaanza kuyumba sana. Wale mabaharia wakaanza kuogopa, wakapiga kelele kwa miungu yao.
Mungu, tunakufa, tusaidie!
Wakatupa mizigo nje ya meli ili ipungue uzito.
Nahodha akamwendea Yona na kusema.
Jamani, watu wana usingizi wa ajabu katika shida hii. Tunataka tabu, amelala hata shtuki, hataoni kuna tatizo, amelala kabisa, hata ogopi. Yaani kwamba hasikii chochote. Jamani, amka, amka, amka jamani, amka wewe, amka, inatosha, amka, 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 amka jamani, amka wewe, amka, amka, amka jamani, amka wewe.
Wawezaje wewe kulala? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatuhurumia, tusiangamie.
Yona akaamka. Ndipo mabaharia wakasemezana. Basi wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona.
Jamani, Mungu wa Mungu wangu nisaidie, tunakufa, tusaidie Mungu. Haya sasa tuambie, kwa nini balaa hili linatupata? Unafanya kazi gani? Umetoka wapi? Ukabila gani wewe?
Mimi ni Mwibrania na mcha Mwenyezi Mungu, Mungu wa mbingu, muumba wa bahari na nchi kavu. Kiukweli kwamba Mungu alikuwa amenituma, lakini mimi sikutaka kwenda huko alikonituma. Ndio maana amekasirika, ametuma dhoruba hii kali kunifuata huko. Lakini mimi naongea ukweli, ukweli kabisa.
Haya sasa tuambie, tufanyaje ili bahari iweze kutulia? Si tunaogopa, si tukafa wote.
Nichukueni mkanitupe baharini, nayo bahari itatulia. Maana naona wazi kwamba dhoruba hii imewapata kwa sababu yangu mimi.
Ee Mwenyezi Mungu, twakusihi usituangamize kwa kutoa uhai wa mtu huyu.
Basi wakamchukua Yona, wakamtupa baharini, na papo hapo bahari ikatulia. Kisha Mwenyezi Mungu akaamuru samaki mkubwa ammeze Yona. Naye akawa tumboni mwa samaki huyo kwa muda wa siku 3, usiku na mchana. Basi Yona akiwa tumboni mwa samaki huyo, akawa akimwomba Mwenyezi Mungu, Mungu wake.
E Mungu wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, nimekosea.
Sasa hivi nitakusikiliza, nitakutii wewe, nitaenda huko unapotaka niende, nitaenda Ninawi. Mungu nisamee, nisamee, nimekosea. Nisamee sana Mungu wangu, nimekosea, nitaenda Ninawi, nitakutii wewe siku zote.
Basi Mwenyezi Mungu akamwamuru yule samaki, naye akamtapika Yona kwenye nchi kavu.
Kweli sirudi tena. Mungu akimbiwi, nimechoka. Mungu wangu. Mungu ameniadhibu kweli kweli, sirudi tena, nimechoka.
Basi neno la Mwenyezi Mungu likamjia Yona mara ya pili. Nenda Ninewi, ule mji mkuu, ukawatangazie watu ujumbe niliokupa. Basi Yona akaondoka, akaenda Ninewi kama Mwenyezi Mungu alivyomwagiza. Mji wa Ninewi ulikuwa mkubwa sana, upana wake ulikuwa mwendo wa siku 3. Alipowasili, Yona aliingia mjini, na baada ya kutembea mwendo wa siku nzima, akaanza kutangaza.
Huu ni ujumbe wenu kwenu kutoka kwa Mungu. Mmekuwa mnafanya mambo maovu mno. Mungu amekasirika. Bado siku 40 tu na mji huu wa Ninawi utaangamizwa wote. Ninamjua Mungu mimi, ana hasira, atawafanya vibaya, atawaangamiza wote. Bado siku 40 mji huu wa Ninawi unaenda kuangamizwa wote. Mungu atauangamiza wote. Ninamjua Mungu ana hasira, akikasirika atajua mwenyewe atachokifanya. Mtaangamia wote, mtakufa wote. Siku 40 tu zimebaki.
Habari hizi zikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake rasmi, akajivika vazi la gunia. Kisha mfalme akawatangazia wakazi wa Ninawi.
Mimi mfalme pamoja na wakuu wangu natoa amri hii: pasiwe na binadamu yeyote, ng'ombe au mnyama yeyote wa kufugwa atakayeonja kitu chochote. Ni mwiko kwa mtu yeyote au mnyama kula au kunywa. Watu wote na wanyama wavae magunia, nguo za magunia. Kila mtu amwombe Mungu na kumsihi kwa moyo, na kila mmoja na aache uovu na ukatili wake. Huenda Mungu akabadili nia yake akaacha kutukasirikia, sisi tukaangamia wote hapa, tukafa wote.
Basi watu wa Ninawi wakauamini ujumbe wa Mungu, wakatangaza mfungo na kwamba kila mmoja wao, mkubwa kwa mdogo, avae vazi la gunia kama ishara ya kutubu.
Hatufai sisi, lakini Mungu utuhurumie, tusamehe, tusamehe sisi.
Basi Mungu alipoona walivyofanya na jinsi walivyouacha uovu wao, akabadili nia yake, akaacha kuwatenda kama alivyokuwa amekusudia. Lakini jambo hilo halikumpendeza Yona hata kidogo, akakasirika sana. Kwa hiyo akamwomba Mwenyezi Mungu akisema,
Ee Mungu wangu, haya ndio yale mambo nilikuwa nawaza nilipokuwa nyumbani. Ndio maana nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi. Nilijua kwamba wewe Mungu ni wa upendo na huruma, ukasiriki upesi, daima umwema, uko tayari kubadili nia yako wakati wote ili nisiadhibu. Basi ee Mungu, nakusihi uondoe uhai wangu, maana kwako ni afadhali kufa kuliko kuishi. Watu wao watajua mimi ni muovu, wadhani mimi ni afadhali tu nife wao. Bwana, hata hujawaangamiza, ndo kwanza wapo tu wanafurahi. Heri uniue basi mimi.
Ndipo naye Mwenyezi Mungu akamjibu Yona, unadhani wafanya vema kukasirika? Ndipo Yona akatoka nje ya mji, akajikalia upande wa mashariki wa mji huo. Hapo akajijengea kibanda, akaketi kivulini mwake, huku anangojea apate kuona litakaloupata mji wa Ninewi. Mwenyezi Mungu akaamuru mmea uote na kukua.
Akaotesha ili kumpatia Yona kivuli cha kumpunguzia taabu aliyokuwa nayo. Yona akaufurahia sana mmea huo, lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaamuru mdudu auharibu mmea huo, ukanyauka. Jua lilipochomoza, Mungu akaleta upepo wa hari kutoka mashariki. Jua likamchoma sana Yona kichwani, karibu azirai. Yona akasema,
Ndio kweli, afadhali kufa kuliko kuishi mimi. Tabu zote hizi. Ah,
Lakini Mungu akamwambia Yona, "Je, unadhani wafanya vema kuukasirikia mmea huo?
Ndiyo, nafanya vyema kukasirika, kukasirika hadi nife. Hasira iniue kabisa Misri.
Mungu akamwambia Yona, "Mmea huu uliota na kukua kwa usiku mmoja, na usiku uliofuata ukanyauka. Wewe hukuufanyia kitu chochote, wala hukuuotesha. Mbona unauhurumia? Je, haifai kwangu kuuhurumia mji wa Ninawi, ule mji mkuu wenye watu 120,000 wasioweza kupambanua jema na baya, na pia wanyama wengi?" Hello rafiki yangu mpendwa. Leo tumejifunza mambo ya kupendeza kutoka kwenye hadithi ya Nabii Yona. E Bwana, hii hadithi ni ya kusisimua sana na inatufundisha mambo mengi mazuri. Moja, tunajifunza kuwa hatupaswi kukataa kufanya jambo Mungu anapotutuma. Yona alikataa kwenda Ninawi kama Mungu alivyomwambia. Badala yake alikimbia. Lakini Mungu alimuona na akampata. Mungu anataka tuwe watii. Mbili, tunajifunza kuwa huwezi kujificha kwa Mungu. Yona alikimbilia baharini, akafikiri Mungu hawezi kumwona. Lakini Mungu huwa anatufahamu kila mahali tulipo, hata ndani ya meli au ndani ya samaki mkubwa. Tatu, tunajifunza kuomba msaada kwa Mungu. Yona alipokuwa tumboni mwa nyangumi, alimuomba Mungu kwa moyo wake wote. Mungu alimsikiliza na kumsaidia. Hata wewe ukimwomba Mungu kwa moyo wa kweli, anakusikia kabisa. Nne, tunajifunza kuwa Mungu anatupenda sana hata tukikosea. Yona alikosea, lakini Mungu hakumwacha. Alimrudisha na kumpa nafasi nyingine. Mungu wetu ni wa rehema na upendo mkubwa. Tano, tunajifunza kuwa watu wanaweza kubadilika wakisikia ujumbe wa Mungu. Watu wa Ninawi walikuwa wabaya, lakini waliposikia onyo la Mungu kutoka kwa Yona, walitubu na kubadilika. Hata sisi tukikosea, tunaweza kutubu na Mungu atatusamehe. Kwa hiyo rafiki yangu mpendwa, je, utakubali kuwa mtoto mtii wa Mungu? Je, utakumbuka kumwomba Mungu kila wakati? Naam, najua wewe ni mtoto mzuri, mwenye moyo safi na unaopenda kujifunza. Sawa basi, mtoto mzuri, muda umefika wa kuagana kidogo. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami kusikiliza hadithi ya Yona. Wewe ni wa thamani sana, mwenye akili nzuri na moyo mzuri sana. Kumbuka hili kila siku. Mungu anakupenda, anakusikiliza na yupo nawe kila wakati. Uwe mtii, mwenye huruma na mkarimu kwa wengine kama Yesu anavyotufundisha. Kwa heri mtoto mzuri, kwa heri rafiki wa kweli. Tutaonana tena tukiwa na furaha tele. Bye bye. Mungu akulinde.